Kila siku waga naimbaga wimbo kuwa nafahamu tegemezi, kujitegemea. Sema amina. Sema amina. Hakuna kitu kizuri kama ukiwa na ufahamu wenye kujitegemea wenyewe na kujiona nafsini mwako ya kwamba katika wewe unaweza na kuyaweza maisha bila huyo, bila nani. Sema amina. Katika wewe unaweza kujibidiisha. Haya mambo wengine wanaweza wakaraumu sana na kufanyeje kwa habari hata ya Trump, rais wa Marekani, kuanza kuzungumza mambo mengi mpaka hadi habari ya Afrika. Lakini inafika mahala kuna vitu vingine. Mimi kwanza nimfurahia hata waziri mkuu juzi amejibu swali la mbunge mmoja vizuri sana, na akasema imefika wakati Afrika au Watanzania tuone mali tulizonazo na vitu tulivyo navyo tunaweza kujiendesha wenyewe.
Amen.
Chapie makofi waziri mkuu.
Amen.
Na wewe, hayo ndio nilikuwa nasema kwamba kuna uwezekano, sema amina, hata pasipo kuomba msaada, pasipo kuombaomba, unaweza ukasimama ukatafuta kazi na ukachapa kazi kwa mtaji wa 100,000, 200,000 na ukanyanyuka, mambo yakaenda. Na ndio maana leo nasema na jina lako mwenyewe. Sema amina. Na jina lako mwenyewe. Kako kaajira uliko nako Mungu anaweza akakasapoti, akakanyanyua na mambo yakaenda. Huwa ninapenda kusema ya kwamba wapo watu walisimama na mitaji mikubwa ya milioni 100, 200 na ikafa. Na wapo watu walianza na mtaji wa milioni hii na leo ni matajiri. Ipo au haipo? Ipo. Na vitu vinaenda. Sema amina. Sema amina. Mtaji mkubwa si ule unaotafuta sijui bilioni ngapi, milioni 2, milioni 10. Mtaji mkubwa kwanza ni fahamu zako ulizo nazo. Sema amina. Unajiamini vipi na unajionaje nafsini mwako? Kwa hiyo hata pesa ikija unajikuta umeshajipanga ya kwamba mimi ni mmiliki na akija naweza kuiendesha, na hiyo neema ikashuke ndani ya moyo wako kwa jina la Yesu. Pokea.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwenye mitandao yetu ya kijamii, na Mungu akubariki.